Tulielezea kwamba kuna sunna zenye wakati, alafu kuna na sunna zina sababu. Kuna nyingine ni wakati, nyingine ni sababu. Za wakati huwezi kuziswali mpaka ule wakati wake huo umeingia, na tutakuja kuzielezea moja baada moja, maanake kuna swala ya janaiza, kuna swala za kushuka jua, kuna swala za kushuka mwezi, ziko nyingi sana, tutazielezea. Lakini tuelewe kwamba sunna ni aina tatu: ima ni sunna yenye wakati maalumu, au ni sunna yenye sababu maalumu. Na sababu ziko aina tatu. Swala zenye sababu ni aina tatu, ni moja katika sababu tatu. Kuna sababu inaitwa sababun mutaqaddimun, yani sababu yatangulia swala, yani ile sababu imetangulia swala. Kwa mfano, sote hapa tutataka kuswali ya dhuhuri, ndiyo sio? Inshallah. Bila shaka hufai kuswali bila ya kufanya nini? Kutawadha. Na ni sunna baada ya kutawadha ufanye nini? Uswali sunna. Kwa hiyo ile sunna ni yaitwa sunna ya udhu. Udhu umetangulia nini? Swala. Ule udhu watangulia swala. Hii ni sababu, waambiwa sababu mutaqaddimun, yani sababu yatangulia swala. Manake mwanzo umepata sababu, kisha ndio ukafanya nini? Ukaswali. Mwanzo ni sababu, kisha ndio, manake kuna sababu nyingine nani? Kuna sababu nyingine, zile sababu zaja baada ya asiate kauri yao. Angalia huko. Kuna sababu nyingine, zile sababu zaja baada ya nini? Ya ile swala. Yani sababu mwanzo wa swali kisha sababu yaja. Kuna na sababu nyingine ya kutamana na ile swala. Kwa hiyo mwanzo tumeelezea sababu yote hapo. Yeah. Kuna sababu nyingine, ile sababu inakuja baada ya wewe ushaswali, mwanzo utaswali. Mfano, lakini nitaelezea hapa. Kuhirimia, mwanzo utaswali kisha ndio uhirimia. Kadhalika katika sababu mutaqaddim, mfano wake ni sunna ya kutufu. Mwanzo utatufu kisha ufanye nini? Uswali. Ile inaitwa sababun mutaqaddimun. Asema sababu mutaqaddimun. Kadhalika aingia msikitini ni sunna aswali rakaa ngapi? Zile rakaa zaitwa ile sunna inaitwa sunna ya nini? Tahiyatul masjid. Sababu ya kuswali ile ni kwamba wewe umeingia, kwa hiyo sababu imetangulia nini? Huwezi kuswali nyumbani ukanena mimi naswali kwa ajili nendao kuingia msikitini. Mpaka uingie msikitini ndio ufanye nini? Uswali. Kwa hiyo sababu imetangulia swala. Sababu imetangulia swala. Umeona sasa mfano wa sababu kutangulia? Kwa hiyo sababu tumesema swala za sunna ziko aina tatu. Kuna swala ambayo kwamba huja kwa wakati, kuna na swala ambayo huswaliwa kwa ajili ya sababu. Na sababu ni aina ngapi? Tatu. Sababu ya kwanza ni sababu inayotangulia swala, maanake mwanzo ni ile sababu, baadaye ndio utaswali. Shati itangulie sababu, utawadhe ndio uswali, uingie msikitini ndio uswali, utufu baada yake utaswali sunna tawafi, maanake mwanzo umetufu, yani sababu imetangulia ile swala. Tumefahamu vizuri hapa. Alafu kuna sababu muqarinun, sababu yenye kukutamana na ile swala, yani wewe waswali, ile sababu iko wakati wewe waswali. Nisikizeni vizuri hapa. Maana mimi kuswali, Makosa sijui nini, labda ni huku imefungwa sauti. Sababu muqarinun, yani sababu yenye kutamana na swala, yani ile sababu inakuja wakati wewe unaswali na ile sababu inakuja pale wewe waswali na sababu inakuja. Mfano wakati swala ya kushikwa jua, swala ya kushikwa jua, swala ya kushikwa jua utaswali pale wakati jua limeshikwa, sio limeachwa useme ah, ngoja nswali jua lilikuwa limeachwa, lilikuwa limeshikwa. Shati endamane ile sababu na swala. Na hapa ndipo utaona, na hapa kuna nukta muhimu tuielezee. Ni sunna jua likishikwa au mwezi ukishikwa tuswali, lakini sisi tukubaliana mwezi ukionekana popote tufunge, lakini hatujakubaliana jua likishikwa popote tuswali. Sijui mko na mimi hapa? Sisi tukubaliana na Mungu atujalie tuishi hivi hivi. Mimi naomba tukubaliane, iwe ndio makubaliano. Mtu mwezi umetangazwa kokote afanye nini? Afunge, hakuna tatizo. Lakini pia naomba tukubaliane, jua likishikwa popote, hata wewe kwako ukiwa waliona, lakini umeamini kwamba Saudia wametangaza jua limeshikwa, wewe ufanye nini? Uswali. Hakuna fanyao sunna. Sijui majua mengi, mwezi mengi, mwezi wa Ramadhani, mwezi wa Idi, ni popote uonekanapo watu wafunge. Ya khair, fatwa nzuri, Mungu awabarikie. Lakini na hadithi hizi mbili zafanana sana, hadithi ya kufunga mkiuona na hadithi swalini mkiona jua limeshikwa, zafanana sawa sawa. Fa idha raaitumuhu fasallu hatta mukiona. Sasa sijui kwenye jua mpaka tuone sisi, ila kwenye kufunga mpaka hata iko ukionekana na wengine yafaa. Misijawahi, natamani nisikie kuna msikiti umetangaza jamanini, kwa mujibu wa imethibiti kuwa leo jua litashikwa Saudia, kwa hiyo tutaswali. Sijasikia. Natamani wale watangazao imethibiti kwamba Saudia mwezi umeonekana, kesho ni Ramadhani, watangaze pia jua limeshikwa Amerika, au jua la Amerika si la Kiislamu. Hakuna swalio. Ushawahi kusikia watu wameswali kwa ajili jua limeshikwa? Sote twajua juzi tu ni Ramadhani, kuna nchi zimeshikwa jua ni mwezi umeshikwa juzi, hata si mbali. Wewe uliwahi kusikia Kenya kuna watu pahala kumeswaliwa? Hakuna. Mimi natamani atokee mtu siku moja amuulize ule shekhe anayetangaza mwezi na mwezi ukionekana popote, mwambie shekhe, jua mwezi ukishikwa kokote twafaa kuswali au hatufai? Mbona msikiti huo hauswali hivi? Namwambia kwa sababu lile jua si la Kiislamu, limetoka nchi za Europe au limetoka nchi za Magharibi, tena Amerika Latini. Ala kulli hal, sunna ya pili ni sunna yaitwa muqarin, yani ile sunna sababu ya kuiswali ile sababu imefuatana na ile swala. Yani jua limeshikwa, mtu akikuuliza mbona waswali, mwambie naswali kwa sababu jua limeshikwa. Sikuwa jua lishikwe liachwe ndo si tuswali, au tuswali kabla jua Pale jua limeshikwa, pale mwezi umeshikwa. So, kwa hiyo hii yaitwa sababun muqarinun. Kisha sababu ya tatu ni sababun mutaakhirun, ni sababu yaja baada ya kuswali, kwa maana mwanzo utaswali kisha ile sababu yaja baadaye. Mmenifahamu hapa? Kwanza tutaswali, sababu itakuja baadaye. Kivipi? Ukitaka kwenda kufanya umra, Mungu atujalie twende. Ukitaka kwenda kuhiji, Mungu atujalie twende. Ni sunna kwa anayetaka kuhirimia, yani kuingia katika ile nguzo ya hija au nguzo ya umra, ibada ya hija au ibada ya umra, ni sunna mwanzo swali raka mbili. Ukishakumaliza kuswali zile raka mbili ndio watia nia sasa, kama ni kwa mdomo, kama kwa moyo, shauri yako. Maanake huwa matatizo siku hizi. Mtume hakusema. Yaani watu ikiwa hawalitaki hukwambia mtume hakufanya, lakini walitakalo wao hakwambii mtume hakufanya. Ukimwambia mtu msabaqatul Qur'ani mtume alifanya, hakujibu. Nini yeye ataka. Lakini ukimwambia mtu ni uzuri ukitaka kutia nia ya umra useme nawaitul umrata wa ahramtu biha lillahi ta'ala labbaik allahumma bi umrati, nakwambia mtume hakusema. Ukimwambia mtu sema usalli fardhu salati dhuhuri, mtume hakusema. Yani ye halitaki, mtume hakusema. Ye akilitaka, we muulize mtume alifanya? Atamwambia mtume aliswali tarawih akasoma kila siku juzu nzima. Muulize tu hilo, juzu nzima kila siku muulize, mwambie mimi nataka hadithi tu nijue tu. Ndiyo mtume ameswali rakaa 8, lakini alisoma juzu kila siku? Basi hawezi kukujibu, hawezi kukujibu. Sasa wewe mbona kila mahala atakala mtume kwenye hii swala hutaki la mtume? Sasa ukitaka kuhirimia mwanzo utaswali, baadaye ndio uhirimie. Kwa hiyo hii sunna yaitwa sunna mutaakhira, sababun mutaakhir, yani sababu yaja baada ya kufanya kile kitendo. Hii ni ya kwanza. Ya pili, kuna jambo ambalo kwamba sisi Waislamu tumehimizwa na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam tulifanye kila tukitaka kufanya jambo, nao yaitwa salatul istikhara, swala ya kumtaka ushauri nani? Allah. Ukitaka kufanya jambo lolote, wataka kununua gari, wataka kununua nyumba, wataka kufungua biashara, wataka ila jambo la faradhi, huwezi kumshindana, ngoja ni mshauri Mungu, ni swali ya dhuhuri ni swali, takutia makofi. Hakuna katika jambo la faradhi kumshauri Mungu, lazima ufanye. Sasa ukitaka kufanya salatu istikhara ni kumshauri Mungu kwa jambo lolote. Wataka kuoa, mshauri Mungu. Ingawa tutakuelezea insha Allah taala kwa kuwa wakati umefika, umuhimu wa kufanya istikhara na hatari ya kufanya istikhara. Umuhimu wa kufanya istikhara na hatari ya kufanya istikhara. Mwenyezi Mungu.